Habari ya jioni watazamaji wangu, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, serikali ya William Samoei Ruto inakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya wananchi ambao walikuwa na hasira kuvamia kituo kimoja cha polisi kule Nandi County na kukiteketeza. Na mtazamaji, andamana nami hadi mwisho kwa sababu nitakuwa na kuelezea ni nini ambacho kiliwashinikiza hawa wananchi kuchukua hiyo hatua ya kuelekea mpaka kwenye kituo cha police station na kukiteketeza pamoja na magari ambayo yalikuwa katika kile kituo cha police station. Na mtazamaji, ukumbuke ya kwamba kituo cha police station huwa kimelindwa sana na maofisa wa usalama ambao huwa wamejihami, lakini umati wa watu ambao unakadiriwa ulikuwa wa watu 3,000 ulivamia kile kituo cha police station na kuteketeza kila kitu ambacho kilikuwa pale. Kwa hivyo mtazamaji wangu, andamana nami hadi mwisho, lakini kwanza ningependa kukuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, kuna mhalifu mmoja ambaye alisababisha maafa katika kijiji kimoja kule Nandi County na hatimaye akakamatwa na maofisa wa usalama na kufikishwa katika kituo cha polisi ambacho nimekuelezea kiliteketezwa na wananchi. Na baada ya wananchi kugundua ya kwamba yule Mkenya ambaye alisababisha maafa kwa mwenzake alipelekwa pale police station, Wakenya 3,000, inakadiriwa kuwa ni Wakenya 3,000 ambao walijikusanya na kuelekea moja kwa moja katika kile kituo cha polisi. Inaonekana maofisa wa usalama hawakuwa wamejipanga kukabiliana na hawa Wakenya ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kumchukua yule Mkenya ambaye alisababisha maafa kwa mwenzake. Na ghafla, mtazamaji wangu, wale maofisa wa usalama walishtukia umati wa watu umefika, umeanza kufanya uharibifu. Lakini kitu cha kwanza ambacho walikifanya, mtazamaji wangu, walielekea mpaka pale kizuizini, wakamkamata yule Mkenya ambaye alikuwa amemuua mwenzake. Kitu cha kwanza wakampiga mawe na wakamuua. Kando na kumuua, mtazamaji wangu, wakamchoma. Haya, walipomaliza hilo, mtazamaji wangu, sasa ikakuwa ni fujo kati ya maofisa wa usalama na wale waandamanaji ama wale Wakenya ambao walikuwa na hasira kwa sababu ya mauti ambayo yalisababishwa na huyu Mkenya ambaye alitorokea pale police station. Sasa katika zile pilika pilika, mtazamaji wangu, maofisa wa usalama walizidiwa nguvu na hawa waandamanaji. Hawa Wakenya wakaanza kuwasha moto pale police station. Kando na kuwasha moto police station, mtazamaji wangu, wakachoma magari ya polisi ambayo yalikuwa pale, kuwalazimisha wale maofisa wa usalama kukimbilia usalama wao, kwa sababu tayari hawa waandamanaji walikuwa wamewazidi nguvu wale maofisa wa usalama wachache ambao walikuwa pale police station. Angry mob storms Chemase police post in Nandi County, kills murder suspect and sets the station on fire. The mob also set the police car on fire, lowered the police station's flag and national flag and burned them. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona ni kweli ni Wakenya ambao walikuwa na nia mbaya wakati walikuwa wameamua kuelekea pale police station. Inaonekana yule muuaji alifanya kuokolewa na hawa maofisa wa polisi na akakimbizwa pale kizuizini, jambo ambalo wananchi hawakukubaliana nalo, na ni kama walikuwa wanataka kuchukua sheria mkononi kuhakikisha kwamba wamekabiliana na yule muuaji papo hapo bila kufikishwa police station. Na sasa baada ya yule muuaji kufikishwa police station, alifuatwa mpaka pale na akaangamizwa, akachomwa. Na ni kwa sababu ya yeye kuwa pale police station, wale wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira wakasababisha uharibifu zaidi kwa kuchoma police station, kuchoma magari, kusababisha maumivu kwa maofisa wa polisi na pia kuchoma zile bendera, bendera ya police station na pia bendera ya Kenya ilichomwa. Hizo ndio habari ambazo mtazamaji wangu tunazipata kulingana na vile ambavyo zimechapishwa magazetini na pia kwenye mitandao ya kijamii.
A bizarre murder incident sparked off chaos in Nandi County, leading to the destruction of a police station and the burning of the national and police flags. 3 police officers were injured, while police tools of trade, including radios, occurrence books, computers, and printers, were destroyed on Thursday when a mob descended on Chemase Police Post in Tinderet constituency, Nandi County. A police vehicle was also torched by irate residents baying for the blood of the murder suspect, according to a police report. Mtazamaji, visa vingine vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hapa nchini Kenya vinawashinikiza wananchi kuchukua sheria mikononi na kukabiliana na wahalifu ambao wanajaribu kuiba mali yao, wahalifu ambao wanajaribu kusababisha maafa kwa wengine. Hata wakifikishwa police station, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba bado wananchi wanaelekea hadi police station, wanamtaka mtu fulani ambaye alisababisha maovu ili wakakabiliane naye. Kwa hivyo hata hawa maofisa wa usalama saa zingine kuwakamata wahalifu kama hawa wanahatarisha maisha yao. Unaona kama hiki kisa ambacho kilitendeka kule Tinderet constituency, Nandi County. Hawa wananchi zaidi ya Wakenya 3,000, huo ni umati mkubwa sana wa Wakenya, mtazamaji wangu. Hata kama ile police station ingekuwa na maofisa 100 wa usalama, hawangeweza kukabiliana na hawa wananchi 3,000. Kwa hivyo saa zingine, mtazamaji wangu, wakati visa kama hivi vinatendeka, ni vizuri hatua zaidi iweze kuchukuliwa kukabiliana na hawa wahalifu. Isifikie kiwango ya kwamba mpaka wananchi waamue kuchukua sheria mikononi. Ikifikia hapo, mtazamaji wangu, sasa hata mwanapolisi mwenyewe hatakuwa na amani, hatakuwa na usalama. Unaona kuna maofisa watatu ambao waliweza kujeruhiwa katika zile pilka pilka na makabiliano kati ya maofisa wa polisi na wale waandamanaji ama wale wananchi ambao walikuwa na hasira wakitaka wamchukue yule mhalifu wakabiliane na yeye. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na kisa kama hiki ambacho kilitendeka kule Tinderet constituency, Nandi County. Je, unaona hawa wananchi walifanya haki kweli kuingia police station? Unajua Wakenya wengine sisi tunaogopa sana kwenda kufanya uhalifu police station, lakini hiki ni kisa ambacho kimeingia katika historia hapa nchini Kenya. Unaona wananchi wanaingia police station na kufanya uhalifu police station, ambapo tunajua kabisa pale kuna maofisa wa polisi ambao wamejihami. Hiki kisa, mtazamaji wangu, kimeweza kuwashangaza Wakenya wengi sana. Sijui maoni yako ni gani, mtazamaji wangu? Je, unakubali visa kama hivi vitendeke kweli hata kama Mkenya amefanya makosa? Sidhani kama ni vyema kuingia pale police station na kufanya uhalifu, kuangamiza wananchi wengine. Ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, sidhani kama tunaweza kukubaliana nalo kabisa. Lakini wewe hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji, ningependa kukuomba tena, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.